KTN leo usiku huu tuelekee Kangemi. Wanabodaboda wa eneo la Kangemi hasa mtaa wa Loresho sasa wanataka maafisa wa polisi kuchukua hatua za haraka na kufanya uchunguzi ili wajue ni nani alitekeleza mauaji ya mmoja wao. Kulingana na wanabodaboda hao, inasemekana kuwa mwili wa mwanabodaboda ulipatikana ukiwa umetupwa kwenye shamba la kahawa la Loresho ukiwa na alama 4 za risasi, na sasa wakazi hao wanataka uchunguzi wa haraka kufanywa na hali ya usalama kuboreshwa, wakidai si mara ya kwanza kwa miili kupatikana ikiwa umetupwa eneo hilo.
Tumeweza kupoteza mmoja wetu ambaye anaitwa John Opio. Tumeweza kumpata asubuhi, amepigwa risasi tatu, amepigwa moja ya kifua, mguu na mkono, na tunahuzunika sana juu memba wetu hii ni mara ya pili akiuliwa katika hili shamba. Like 2 years ago bado tulitoa mwingine, bado ameuawa, pikipiki ikaenda, lakini huyu wa leo pikipiki imeachwa.
Ukiangalia pale mahali mwenzetu yuko, hata kama sio yeye, pale mahali ni hatari, manake ni msitu, ni kahawa ambayo ni kichaka, hata haipaliliwi. Na afadhali sababu yeye mwili yake iko kwa barabara, hatujui kama kuna watu wengine bado wanauawa wakitupwa huko ndani kwa hiyo msitu. Tunaomba DCC wetu wa Westlands na OCPD na vyombo vyote vya usalama ya kwamba hili shamba la hapa likaweze kuangaziwa.
Na mahali amekufia ama mahali ameuliwa ni karibu na mahali police post ya Loresho iko. Tumekuwa tukihangaishwa na hawa mapolisi kila wakati, mchana usiku, hauwezi pita. Lakini mmoja wetu ama riders wetu wakikufia hapa juu, huyu si wa kwanza, hatupati haki, hatujui nini iliendelea. Tunaambiwa wana investigate, kutoka hapo hatupati information yoyote.